Uwepo wa katibu tawala wa wilaya na viongozi wote mlioko hapa. Lakini nitambue pia uwepo wa kaimu meneja mahusiano wa mgodi wa North Mara, watoa mada ambao mmeandaliwa na washiriki wote wa semina. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutukutanisha leo mahala hapa. Lakini pia tuwashukuru sana wenzetu wa mgodi wa Barrick au North Mara maarufu kwa kutukusanya mahala hapa ili tuweze kujadiliana masuala yanayohusiana na elimu juu ya fursa ambazo ziko ndani ya mgodi lakini pia nje ya mgodi. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza wenzetu wa North Mara kwa kuamua kutengeneza programu hii ya kuwajengea uwezo wafanyabiashara wazawa ambao wanafanya nao biashara na wale ambao wanatamani kufanya biashara na wao, lakini pia kuijengea uwezo makampuni mbalimbali ili waweze kushiriki katika mchakato wa ukuzaji uchumi kupitia elimu hii ambayo wataipata leo hii. Aidha, niendelee kuwashukuru tena na kuwapongeza wenzetu wa Barrick kwa kuwa miongoni mwa walipa kodi wakubwa kabisa Tanzania kupitia kampuni yao ya uchimbaji wa madini. Muda mrefu sana Barrick wamekuwa namba moja kitaifa, hasa kwa kampuni za uchimbaji wa madini kwa ulipaji wa kodi nchini. Na nafikiri kila mtu anafahamu kwamba kodi ndio uchumi wa taifa. Kwa hiyo kupitia kampuni hii ya Barrick na kampuni nyingine, ninaendelea kutoa msisitizo juu ya ulipaji wa kodi. Na kwa kuwa na nyinyi pia ni wafanyabiashara wazalendo, pamoja na mafunzo ambayo leo mnayapata hapa, pia wito wangu kwenu kushirikiana na mamlaka yetu ya mapato Tanzania, yani TRA, kuweza kulipa kodi. Aidha, kutoa risiti halali baada ya ulipaji wa kodi. Tunayo changamoto hapa kwa wenzetu, hasa wa mamlaka ya mapato. Wako watu wengine wamejitengenezea EFD mashine zao feki, wana duplicate risiti, kwa hiyo wanawauzia watu risiti. Kwa hiyo swala la namna hiyo linaikosesha nchi yetu mapato, lakini hakuna taifa imara kama hakuna uchumi imara. Uchumi imara ndio utazaa taifa imara. Taifa likiwa halina uwezo wa kujitosheleza katika mahitaji yake, haliwezi kuwa taifa endelevu. Na uchumi wa taifa letu utajengwa na Watanzania wenyewe, ndio watu wa kwanza kujenga uchumi wa nchi yao, na wajenzi wenyewe si wengine, ni nyinyi wafanyabiashara ambao mko ndani hapa. Kwa hiyo tutapata fursa siku nyingine ya Mamlaka Mapato Tanzania TRA kuandaa mkutano maalum wa kuendelea kukumbushana na kupeana taarifa na vile vile kupeana haki na wajibu wa mlipa kodi. Lakini pia kampuni hii ya Barrick imeendelea kutoa fedha kwa serikali, na nakumbuka hivi karibuni upo mkataba baina ya serikali na Barrick wa utoaji wa fedha shilingi milioni 70 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu nchini. Na katika mkoa wetu wa Mara yako mabweni ya kidato cha tano na cha sita katika kila wilaya ambayo yanafadhiliwa kupitia mradi huu wa bilioni 70 ambao ni mkataba baina ya rais wetu na kampuni hii ya Barrick kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu nchini. Lakini nafurahi pia kupokea taarifa kutoka kwenu Barrick kwamba asilimia 46 ya watendaji kazi wenu ndani ya mgodi wenu ni Watanzania. Tena Watanzania hao wengi Ni kutoka katika mkoa wetu wa Mara. Lakini hata leo hapa nilikuwa nimesema wajitambulishe, nilikuwa nataka kuona, je, tunaposema mgodi wa North Mara, Watanzania wazawa, je, wananchi wa mkoa wa Mara wamepata fursa ya kufanya biashara na mgodi wa North Mara? Sasa ninyi wenyewe mmejitambulisha humu na wengine mmeeleza kwamba mnayo fursa ya kufanya biashara na mgodi wa North Mara. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa sera hiyo ambayo ndiyo sera ya kitaifa, local content katika utoaji wa huduma, good and service, kutoa huduma mbalimbali, kufanya supply katika mgodi. Hivyo ndivyo inavyopaswa. Na wiki chache zilizopita nilizunguka baadhi ya vijiji ambavyo vinazunguka mgodi wa North Mara. Viko vijiji nadhani takriban 11 vinavyozunguka mgodi wa North Mara, na wao pia wananufaika kwa namna moja au nyingine kwa uwepo wa mgodi wa North Mara. Na nilikuwa nimekwenda pale na kupokea taarifa kwamba hata watumishi wa ngazi ya chini kabisa wanaajiriwa kutoka kwenye baadhi ya vijiji hivyo. Kila kijiji wamepewa fursa ya kupata nafasi kadha wa kadha katika kushiriki kutenda kazi katika mgodi wa North Mara. Lakini pia inafahamika kwamba mgodi huu pia unatoa kitu kinachoitwa CSR, Corporate Social Responsibility, ambayo ni sera ya serikali yetu. Asilimia 100 ya CSR kwa mwaka uliopita ilikuwa ni bilioni 7.3 kwa ajili ya wilaya ya Tarime. Bilioni 7.3 ni fedha nyingi sana, kwa sababu hata halmashauri zetu mbili zote nadhani hazikusanyi bilioni 7.3. Mkuu wa wilaya, mnakusanya bilioni ngapi halmashauri zenu?
Halmashauri zetu zinazidi hiyo bilioni 7 kwa sababu halmashauri ya wilaya peke yake inakusanya karibu bilioni 9
Kwa halmashauri ya vijijini
ya vijijini. Hii ya halmashauri ya mjini karibu bilioni 4.
Bilioni 4. Kwa hiyo ninachosema hata halmashauri ya mji huu haikusanyi fedha kufika bilioni 7.3, lakini mgodi peke yake kupitia CSR inawajibika kutoa fedha bilioni 7.3, na hii ni kwa ajili ya halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya, wilaya ya Tarime DC.
Halmashauri ya wilaya.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba fedha hii inapoingia kule Tarime DC, asilimia 40 inatakiwa kuachwa kwenye vijiji 11 vinavyozunguka mgodi na asilimia 60 inatakiwa kunufaisha vijiji vingine vya Tarime DC. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano, wengine wanasema asilimia zote 100 zibaki pale kwenye vijiji 11, lakini hii ni sera ya serikali, sio sera ya mkuu wa mkoa, sio sera ya halmashauri, na hii ni kanuni ambayo imetungwa na wizara kupitia Wizara ya Madini. Kwa hivyo kwa wakati huu ambapo kanuni hii imetungwa, sisi kazi yetu ndani ya serikali ni kusimamia kanuni ambayo imetungwa na wizara. Lakini mathalan serikali yetu pia imeendelea kunufaika na uwepo wa mgodi wa North Mara. Mwaka jana peke yake 2022/23 mgodi wa North Mara ulizalisha na kuuza dhahabu takriban kilo 13,188.2, ambapo jumla ya fedha shilingi bilioni 1.3, trilioni 1.3 zilipatikana, na kati ya fedha hizo serikali ilipata kodi yake shilingi bilioni 96.7. Lakini pia ikumbukwe kwamba mgodi wa North Mara serikali ni mbia katika mgodi huo kupitia kampuni yetu inaitwa Twiga. Kwa hiyo tunayo asilimia 16 katika mgodi huo. Kwa hiyo wananchi wakishiriki kulinda mgodi, maana yake wanashiriki kulinda mali ya serikali. Asilimia 16 ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunapata gawio la asilimia 16, Lakini pia serikali inapata kodi, na kama nilivyosema, kampuni namba moja kwa ulipaji wa kodi kubwa nchini katika sekta ya madini ni kampuni ya Barrick au mgodi wa North Mara. Lakini pia kwa mwaka 2023 nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mnafanya kazi na mgodi, wale ambao mko tu hapa Tarime peke yake, ambao mmejitambulisha hapa kwamba mmepata kazi mbalimbali katika mgodi wa North Mara, aidha kwa kutoa goods au kudeliver services mbalimbali, tayari kampuni imeshatumia dola za Kimarekani milioni 29,172,000 kwa ajili ya wafanyabiashara hawa tu. Maana yake ni kwamba fedha hizo, kama mmejitambulisha mnatoka Nyamongo, mnatoka Tarime na mnafanya biashara na mgodi huu, maana yake ni kwamba dola milioni 29 kwa mwaka huu, na hii ni robo tu, hatujamaliza mwaka, zimeingia kwenye mifuko ya kampuni zenu. Lakini kitaifa, kampuni ambazo zinafanya kazi na mgodi huu kwa robo hii ambayo tunaendelea nayo, mwaka haujaisha, tayari dola milioni 51,749,048 zimenufaisha kampuni mbalimbali ndani ya taifa hili wanaofanya kazi ya kusupply goods na services kwa kampuni hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba serikali inanufaika kupitia gawio na kodi, lakini na nyinyi pia makampuni mnaotoa huduma mbalimbali mnanufaika kwa sababu dola hizi zilizotajwa hapa ziko kwenye mikono ya makampuni yenu. Na nyie pia mnapopata fedha hizo mnalipa wafanyakazi. Wafanyakazi hao ndio ambao wanafanya kazi na nyie. Ndio maana tukasema asilimia 46 ya nyinyi watoa huduma mmeajiri wa Tanzania. Kwa hiyo asilimia 46 ya wafanyakazi wa mgodi wanatokana na nyinyi ambao mnatoa huduma ndani ya mgodi huu. Sasa unaposikia watu wanasema mgodi huu haunufaishi wa Tanzania, wale wanaoishi pembezoni hawanufaiki. Ndiyo juzi pale nikawa nawauliza swali, je, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wao waseme kwamba mlima Kilimanjaro uko kwetu, kwa hivyo fedha zote za mlima Kilimanjaro zibakie Kilimanjaro. Lakini mimi natoka mkoa wa Lindi. Hivi karibuni nimesikia rais wetu anataka kusaini mikataba ili kusupply gesi nchini, na gesi iliyozinduliwa huko inaweza ikadumu kwa zaidi ya miaka 100. Na sisi watu wa Lindi tuseme gesi na fedha zote za gesi na rasilimali ya gesi isiende popote, ibakie mkoa wa Lindi. Sisi watu wa Lindi tutakuwa matajiri sana, kwa sababu gesi hiyo itakaa zaidi ya miaka 100. Lakini asilimia 36 ya mkoa huu, asilimia 36.2 ya mkoa wa Mara ni Serengeti National Park. Na Serengeti National Park inaingiza fedha nyingi kwenye mfuko wa taifa. Je, na wao waseme wananchi wote wa Serengeti ni lazima waajiriwe ndani ya hifadhi ya Serengeti? Je, na wao waseme wafanyakazi, lakini huduma zote zinazotolewa ndani ya Serengeti National Park zichukuliwe na vijana kutoka Serengeti peke yao? Lakini tunafahamu kwamba asilimia 36 ya mkoa huu wa Mara ni Ziwa Victoria. Na katika kuchangia pato la taifa, miongoni mwa maziwa yote nchini, Ziwa Victoria kupitia uvuvi na uwekezaji mwingine linatoa fedha nyingi sana kwa uchumi wa nchi yetu. Na Ziwa Victoria liko Mwanza, liko hapa, liko Bukoba na maeneo mengine. Kwa hivyo ni lazima rasilimali za taifa ziwekwe katika mfuko mkuu wa hazina.
Serikali kwamba wale ambao wanakaa karibu na rasilimali hizo ni sawasawa na waridi. Ukikaa karibu na waridi ni lazima na nyie kwanza mnukie. Ndio maana tunasema leo semina hii ilikuwa ikifanyika Mwanza, lakini mkuu wa wilaya akasema North Mara semina hii iletwe hapa hapa Tarime, makao makuu ya wilaya, ambapo Mgodi huu upo, ili wafanyabiashara wengi wa Tarime, wafanyabiashara wa mkoa wa Mara waweze kuhudhuria semina, waweze kuielewa semina, lakini iweze kufungua milango ya fursa kwao, kampuni zao, kwanza kupata elimu, lakini pia kuwajengea uwezo waweze kufanya biashara na North Mara, waweze kufanya pia biashara na migodi mingine mikubwa ndani ya mkoa wa Mara. Ndani ya mkoa wa Mara tunayo migodi mingi. MMG iko huko Musoma, Tata Mine wapo. Tuna migodi mikubwa minne ukiondoa North Mara. Tunao wachimbaji wadogo wadogo 1500 na maeneo yote hayo yanahitaji huduma. Kwa hivyo kama mnapata mafunzo mazuri hapa, mmeshajengewa uwezo, maana yake mnaweza kufanya kazi kimataifa kwa sababu mna uwezo wa kufanya kazi na kampuni kubwa duniani kama North Mara. Kwa hiyo leo hapa hamji tu ili kuwaandaa kupata fursa za kufanya biashara na North Mara. Mkoa huu kwa mwezi tunakusanya fedha kupitia inayoitwa kodi ya serikali shilingi bilioni 12 katika sekta ya madini. Hizo bilioni 12 hazitoki North Mara peke yake. Nimesema tuna wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 1500, tuna migodi mikubwa na ya kati minne, na tuna mgodi mkubwa mmoja. Kwa hiyo fursa ziko pia kwenye migodi mingine kufanya nao biashara, kwa sababu mtakuwa mmejengeka katika uwezo wa kufanya biashara. Lakini lazima sisi pia tuwe mabalozi wazuri wa mgodi huu. Maana leo nimesema hapa dola milioni 29 ziko kwenye kampuni zenu, lakini katika nyinyi hakuna hata mmoja leo kuja kutoa sadaka ya shukurani kwa mkuu wa mkoa kwamba tumepata dola milioni 29. Lakini mgodi ukisemwa kwamba hauna faida kwa wananchi, hauna faida kwa nchi, nyinyi mmenyamaza kimya. Mnamwacha mkuu wa wilaya, mnamwacha mkuu wa mkoa aende akaseme kwamba wanufaika wa mgodi huu wapo hapa hapa na Nyamongo, na sisi ni miongoni mwa wanufaika. Hamjitokezi kusema, hamjitokezi kuwaelimisha wananchi wakaujua ukweli kwamba na wao ni wanufaika kupitia CSR bilioni 7.3, kupitia ajira, kila kijiji wamepata nafasi za ajira, kupitia kampuni zenu nyinyi. Hatuleti wazungu kuja kufanya kazi na nyie, tunaleta hao hao vijana wa Nyamongo, vijana wa Tarime, vijana wa Musoma kufanya kazi kwenye kampuni zenu. Na ndio maana takwimu zinasema asilimia 46 ya wafanyakazi wanatokana na sisi wenyewe wa Tanzania kupitia kampuni hizi ambazo mgodi wa North Mara umeoutsource kwao. Kwa hiyo wito wangu pia na nyinyi wafanyabiashara mjitokeze, tuwasikie mkisema kwamba na nyinyi mnanufaika na uwepo wa mgodi, mnanufaika, vijana wenu wameajiriwa. Lakini mambo yakiwa yanaachwa yanasemwa kwa muda mrefu, mengine yanasemwa ndivyo sivyo, inapelekea Watanzania kuamini kwamba hakuna manufaa wala faida ya uwepo wa mgodi huu katika nchi yetu, katika mkoa wetu, katika wilaya yetu na katika kijiji cha Nyamongo. Changamoto zipo, na huwa siku zote nasema changamoto ni sehemu ya maisha. Ukiona wewe hata kwenye kampuni yako hakuna changamoto, ujue kampuni ishakufa hiyo. Ukiona wewe hudaiwi, ujue wewe mufilisi wewe.
Kule Uchagani ukienda kuoa.